Yes, mambo vipi? Siku nyingine tena, karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV, lakini kolabo kubwa na J&R Mtita Unisex Saloon, tukikuonyesha vitu vizuri zaidi. Siku zote ukiona sura hii na kuonyesha vitu vizuri na kupa habari nzuri, mambo mazuri ndio ambayo nakuletea hivi sasa. Tunafahamu huu ni mwezi wa sita, wanafunzi wamefunga shule. Sasa tunajua wakati wako shule kuna mitindo ya nywele walikuwa wakinyoa, na tunajua ukimleta saluni mwanafunzi ambia bwana huyu mnyoe nywele za shule, nywele ndogo ndogo. Lakini hivi sasa ni wakati na wao kupendeza, kunyoa mitindo ya nywele ile ambayo wao wanatamani. Mitindo ya nywele utasikia anko nataka uninyoe hivi kama mtu fulani, anko nataka uninyoe style fulani. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kuwapendezesha. Mlete leo kijana wako, mlete leo mtoto wako aweze kupendeza, na vinyozi wako hapa wamejipanga tayari kwa ajili ya kumpendezesha, kumpa muonekano mpya ambao yeye ataufurahia. Sasa niko na meneja tawi letu la J&R Mtita Unisex Saloon, Mikwambe Maliasili. Tazungumza kwa niaba ya wote vinyozi, wadada hapa, vile ambavyo wamejipanga kuwahudumia leo wanafunzi au mtoto wako ambaye yuko nyumbani anahitaji kupendeza, kuwa na muonekano tofauti.
Salama kabisa.
Majukumu yako fresh kabisa.
Yep, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, majukumu yanasonga vizuri kabisa.
Bwana, tumefika leo katika saluni yako hapa J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe Maliasili. Kwanza nafurahia huduma ambayo ipo, nafurahia swala zima la usafi. Hongereni sana.
Tunashukuru, ni jukumu letu, lazima tuhakikishe ofisi inakuwa katika mazingira mazuri tuweze kuwahudumia wateja wetu vizuri ipasavyo. Yep. Okay.
Bwana, mwezi wa sita wanafunzi wamefunga shule. Nikizungumzia wanafunzi wa shule, unajua vile ambavyo vinavyokuaga, mnakuja mnawanyoa hapa, wana staili zao za nywele ambazo mnawanyoa. Lakini hivi sasa wanafunzi wamefunga shule, kuna staili ambazo zitakuwa na mabadiliko kidogo katika kunyoa. Nyie mmejipangaje kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi na kuwa na mionekano tofauti kupendeza? Jua watoto nao wana staili zao ambazo wanatamani kunyoa, ila shule inakuwaga inawabana.
Yep. Bana, katika kipengele hicho cha wanalikizo hii tumejipanga vizuri kwa sababu tunajua sasa hivi wanafunzi wako na uhuru wa kutosha na shule huwa zinawabana sana. Shule nyingi huwa wanapokuwa wanarudi watoto shuleni wanakuwa wananyoa mitindo ile ya kawaida ya kishule shule, lakini sasa hivi wanapokuwa wako likizo wanakuwa na uhuru wa kuweza kunyoa mitindo ambayo wao wanaona wanapendeza, kwa sababu kidogo sasa hivi mwanafunzi ana uhuru na weekend zile ambao wanakuwa wanatoka kifamilia na nini kwenda kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo kwa sisi hapa kwenye tawi letu la Maliasili kuna mitindo special ambayo tumewaandalia kwa ajili yao. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba wateja wetu na wazazi wao waweze kuwaleta watoto wao kwa mitindo hiyo special ambayo tumewaandalia. Wenyewe watakapokuja hapa wataiona na imani wataipenda, na tutawapa option ya kuchagua wao wenyewe. Kwa hivyo mitindo ambayo tulikuwa tumewaandalia tutawapa option ya kuchagua, na imani pia watapendeza kwa jinsi ambavyo tutakapokuwa tunawanyoa.
Kwa mwezi huu wa sita bwana, mmejipanga kupokea wanafunzi wengi sana.
Sana sana sana, na hata waambie marafiki zao, na nayo kazi ambayo tutakuwa tunazifanya, na imani wao ndio ni maambasada kwa marafiki zao kwa ajili ya kuja kutangazia na kuwaletea marafiki zao wengine. Na imani likizo yao itakuwa ni nzuri na watanyolewa, watapendeza vizuri sana. Tunawakaribisha.
Na muonekano wa saluni ni muonekano mmoja mzuri sana. Inawezekana kuna mzazi akawa labda anahofia, inaweza ikawa ni gharama na anaona habari hii, unamwambiaje mzazi?
Kiukweli ofisi zetu sisi zina muonekano kweli ni mzuri, lakini niwape tu habari njema kwamba bei za watoto ni bei nafuu sana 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 sana, wala wasiogope, wawalete watoto wao. Bei ni shilingi 1000 wakinyoa mitindo ya kawaida, lakini ukinyoa mtindo ni shilingi 2000. Na imani ni bei ya kawaida sana, sababu ukienda kwenye masaluni mengine huwezi kupata bei hiyo. Saluni nyingine bei ni kubwa sana, lakini kwetu sisi tunataka tushare kwa sababu tunajua hali zetu sisi. Kwa hiyo tunakwenda na nyakati zilizokuwepo. Kwa hiyo wasiogope ukubwa wa saluni, muonekano wa saluni, bei zetu sisi zipo kwa ajili yao. Wakaribie sana.
Na hapa bwana, nataka nijue siri yenu siku zote kuendelea kuwepo kwenye ubora wenu. Ubora wenu zaidi unawalinda kwenye nini J&R Mtita Unisex Saloon? Maana tunaona wateja kila siku wakiendelea kuwa na imani na nyie na kuendelea kumiminika zaidi.
Ubora wetu sisi ni customer. Customer care yetu iko vizuri na huduma zetu tunazozitoa, sababu siku zote tuna imani huduma ikiwa ni nzuri basi mteja lazima akifurahia jinsi ambavyo unavyokuwa unamhudumia na unamnyoa vile ambavyo anavyotaka anapendeza, sidhani kama anaweza kuhama hiyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho sisi tunajivunia ni kazi zetu. Kazi zetu kila siku tunapozidi kwenda tunahitaji Kuwahudumia wateja wetu vizuri na wanaridhika na wanaenda kutangazia pia customer yetu kwa wateja wengine. Ndio maana hiyo ndio silaha yetu kubwa. Huduma yetu kiukweli tunajitahidi inakuwa ni bora kuliko katika ofisi zingine.
Sawa sawa. Na swala la foleni mmejipanga vipi wakati wa likizo? Unajua wateja watakuwa ni wengi sana. Habari hiyo pale ambapo watapoisikia watamiminika wazazi wengi sana na watoto wao.
Hapo tumejipanga vizuri kiukweli. Ni foleni hiyo tumejipanga vizuri kwa sababu kama hapa sasa hivi tuko vinyozi 6. Unaona vinyozi 6 ina maana tunaweza kuhudumia watu 6 kwa wakati mmoja. Watu 6 na maana wakitoka wanaingia tena 6. Sidhani kama foleni inaweza nikawa ni changamoto. Kwa hiyo wasihofie kuhusu swala la foleni, tumejipanga vizuri na vinyozi wako vizuri wote, wako sawa sawa kwa ajili ya kuwahudumia. Wakaribia sana likizo hii, wala hata wasihofie. Tuko vizuri, tumejipanga hasa kwa ajili ya kuwahudumia vizuri.
Kwa niaba ya wahudumu wote, wafanyakazi wote, vinyozi pamoja na wadada, unawapa ujumbe gani wateja wetu siku ya leo?
Ujumbe wetu tunataka kuwapa vinyozi wenzangu na wadada ni huduma bora. Ni kweli siku zote mahala panapotolea huduma panatakiwa huduma iwe nzuri, na huduma inapokuwa nzuri basi ndio mnapokwenda kutangaza customer yenu kwa wateja wenu. Na tunataka kuwasihi ni kuendelea kuboresha, wasione kama tayari wameshamaliza, ni kuendelea kuboresha na kuendelea kufanya vizuri zaidi ili tuendelee kuwa na wateja wengi zaidi na zaidi.
Mimi nikushukuru sana bwana meneja.
Asante sana.